Na nilichogundua, yani nimeangalia leo hii, nilikuwa nimeenda pale kunyoa, nimeona nyimbo ya Bahati Bukuku anasema kwamba alikuwepo Tupa Tupa, alienda sehemu akakutana na mabinti wazuri na kila kitu, akaenda tena sehemu nyingine akakuta watu wanaabudu wako wa namna moja, wamevaa nguo pamoja, wakiabudu na kumsifu Mungu.
Haleluya. Eh.
Kwa hiyo mimi nikafikiria nikasema, na hapa nilipofika Kikosi Kazi tuko kitu kimoja na tunavaa nguo moja.
Haleluya. Amen.
Na
Natafakari.
katika roho zetu ziko moja, kwa sababu tunapendana sana.
Amen. Haleluya.
Hata asubuhi nilipoamka nafagia pale, nimekuta mhubiri amekuja pale asubuhi, ananiambia Bwana Gwamaka, kama kuna shida yoyote au kitu chochote, chukua hii hapa shilingi 10,000 basi tawasaidia.
Eh.
Nikashukuru sana, nikashukuru sana sana sana,
Ubarikiwe mhubiri wa
yaani nikashukuru sana, nikashukuru sana, nikaamini kwamba tunaishi kama na ndugu, tunaishi kwa kupendana.
Mhubiri. Amen.
Kwa kweli tumeenda tumechukua mafuta pale ya kutusaidia wiki nzima, tumechukua lita 1.5 tumeweka pale nyumbani.
Safi baba.
Tumeshukuru sana kwa sababu tunaishi kama na ndugu, tunaishi watu wa namna moja na tunaabudu pamoja, tunamsifu Mungu wa kweli. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana kwa hapo penye tulipofikia, hata hivi tumebadilika sana, tofauti na mwanzo nilipokuja. Na nitazidisha upendo, yani sitorudi nyuma tena, yani sitorudi nyuma kwa sababu tulikotoka ni kwa mateso sana, ni kwa mateso sana.
Haleluya baba.
Tunalewa, tunadondoka, ndio hivyo, tunatembea mabinti, tunapata mazinaa, tunapata magonjwa. Huku tumefika sasa, tumetakasika sana.
Huku hakuna.
Namshukuru Mungu kwa hilo, shukuru Mungu kwa baba anavyotulea.
Amen.
Nashukuru Mungu na kwa baba jinsi anavyotulea, anatulea kama watoto watoto wa njia moja, yani twende kwa njia moja.
Abarikiwe sana sana sana.
Na hapendi sana yani kukaa mtu kunung'unika muda wote, anamwita anamwelekeza, kama una shida tuko naongea. Ndio hivyo, yani namshukuru sana mzee pamoja na mama wanaotulea na pamoja jinsi tunavyoishi Kikosi Kazi wote.
Haleluya.
Nashukuruni sana kwa upendo wenu jamani.
Amen.